So cha kwanza kama ilivyosemwa na waliotangulia kabla yangu, nikianza na CEO, mchakato ulikuwa mrefu, ulichukua muda mrefu. Na mchakato ulichukua muda mrefu kwa sababu ya kitu walichokuwa wanakihitaji. Sisi kama Azam Pesa tulikwenda kama wabia wa teknolojia na sisi tulipata requirement kutoka kwao. Kwa hiyo kilichoanza cha kwanza ni kustudy kilichopo kwenye market, kuangalia wenzao waliowatangulia wana nini, kuangalia mazuri waliofanya na mapungufu, na sisi tukija na product yetu ni kipi bora tutakifanya ili kuweza kuifanya hii product iscale. Kwa hiyo kwa kuanza kwa kujibu lile swala la kwa nini ni kuchelewa, ni kwa sababu always Bakhresa Group when it comes to product, kitu cha kwanza it's about quality. Kwa hiyo muda mrefu ilikuwa ni quality. Tunataka mtu awe na kadi ambayo aithamini, isiwe kadi tu kwa sababu ya kadi. Na ndio maana concept iliyopo ni kwamba unakuwa na kadi ambayo imeunganishwa na kwenye wallet yako ya Azam Pesa.
Mabibi na mabwana, Platinum card ya Azam Football Club, Gold card na Silver card.
Mimi kwangu nitaongelea specific maeneo manne. Eneo la kwanza, kama nilivyosema, problem statement kutoka kwa Azam FC walikuwa wanahitaji kadi.
Mchanganuo wake ni mwepesi sana kama ambavyo unaonekana.
Lakini again hiyo kadi inawasaidia nini wao kama Azam FC?
Platinum ndio kadi ya juu zaidi, ikifuatiwa na dhahabu, alafu ya mwisho ni kadi ya fedha.
Kitu cha kwanza ambacho Azam FC wana benefit kutoka kwenye hii kadi ni kwamba cha kwanza watakuwa wanawajua washabiki wao.
Kwa watu wengine ambao hawajapata kuiona, pengine hebu tukawaonyeshe pia na watu wa kwenye
Washabiki wao ni wakina nani? Wako wapi? Leo Azam FC walikuwa wana hicho lakini kilikuwa hakiko digital. Maana yake ni kwamba mimi naweza nikajitokeza leo nikajiita Joseph na jina langu ni Juma. Lakini kwa hii database ambayo tunakwenda kuwapa wao itakuwa ni database ya kiteknolojia. Maana yake ni digital database ambayo itaonyesha vitu tofauti tofauti. Wana washabiki wanawake kiasi gani, wanaume kiasi gani, demographics zao za miaka ikoje, wanapatikana mikoa gani na vitu kama hivyo. Na ukishakuwa na database inakusaidia nini? Sasa hivi Azam FC wana incur cost nyingi sana kama wakitaka kufanya communication kwa wateja wao ambao ni fan wao. Kwa hiyo with this solution tunawapa leo, wanaweza, it's a one click button. Mtu akiwa Azam FC anataka kufanya promotion Mwanza, anaangalia wateja wake walioko Mwanza ambao ni fani wake, anakwenda anaandika message na kuwa inform wateja wa Mwanza kwamba kesho nitakuwa na mechi au kuna promotion ya jezi nitaziuza nusu na kila kitu. Watu wa kwanza kupata information ni wale watu ambao ni fani wao na sio watu wengine ambao wanakwenda ambao sio intended wa hiyo information. Kwa hiyo hiyo ndio sehemu moja ya advantage ya kuwa nayo. Kitu kingine ni promotion kama alivyotoka kuongea. Ukiwa na hii kadi, hawa wateja tutaweka kwenye specific segment. Hii segment itawawezesha kufanya promotion tofauti tofauti. Leo kama alivyosema, wataanza kutoa discount ya 10%, 15%, watafika 10, 50% kwa sababu hii ni kitu ambacho unaweza kukibadilisha kwenye system. Sio kwamba kiko fixed. Na hata kuna siku wanaweza wakaamua waseme mteja yeyote mwenye kadi akija uwanjani ataingia uwanjani bure as long as una ile kadi. Then still mashine inaweza katap POS na kumidentify huyu ni mteja ni mshabiki gani na ameingia.
television kwamba hii ni kadi ya aina gani, itakuwa vipi. Nafikiri tutakuwa na animation ambayo ni nzuri zaidi ikiwa inaonyesha kadi zote tatu, platinum, gold pamoja na silver.
At the same time wakiwa wanataka kurun promotion zao kwa kuwajua loyal fan wao. So basically watakuwa na information ya kujua huyu Tunga ameingia kwa mwaka mzima uliopita kaingia mechi ngapi na ni kitu gani tuweze kumaward. Kwa hiyo zile information za wao na washabiki zao zipo mikononi mwao. Kwa hiyo sasa hivi watakuwa na information ambayo wanaweza wakaitumia wao kwa ajili ya matumizi yao.
Platinum. Kila daraja la kadi ya shabiki wa Azam FC linakupa nafasi ya kipekee ya kufurahia punguzo kwenye huduma na malipo mbalimbali ya kielektroniki.
Sehemu nyingine ni Azam FC wana ubia na makampuni mbalimbali. Inaweza kawa ni watu wa huduma ya chakula, safari za anga na kila sehemu.
Punguzo ni kwenye malipo ya huduma na bidhaa za timu ya Azam FC pamoja na kiingilio kwenye mechi za nyumbani za Azam Football Club.
Kwa hiyo Azam FC wanaweza wakaingia na ubia, then wakasema leo mtu akienda kutibiwa labda kwenye hospitali fulani akiwa na hii Azam FC anapofanya malipo apate discount ya 5%, 10% na kila kitu.
Ukiwa na kadi ya Platinum utapata punguzo la 10%. Ukiwa na kadi ya shabiki ya Gold utapata punguzo la 8%, na ukiwa na kadi ya shabiki ya
Kwa hiyo leo tunazindua. Kwa hiyo tunavyoendelea huko mbele mtakuwa mnaona hivyo vitu vinaendelea kufanyika kwa Azam FC na ubia mbalimbali ambao wanashirikiana nao kwa biashara. Sehemu ya pili ambayo ilikuwa ni muhimu na critical sana wakati tunafanya mchakato ilikuwa sawa ni matumizi ya kadi. Nikiingia Mpilani na all about Mpilani inatosha? Tukasema hapana. Tukakwenda kuwatafuta wenzetu ambao ni agency ya serikali NIDC. Kuna zile N-card ambazo watu wengi tumezijua kwa kutumia kwa kuingia uwanja wa Taifa, kwa rapid transport au kwa kufikia kwenye vivuko. So teknolojia hile na teknolojia hii ni teknolojia sawa. Tayari tuna makubaliano na N-card ya kibiashara ambayo tumeshaingia nayo. Sasa hivi ni tunachofanya ni kumalizia kati ya hizi system mbili kuoana, tunaita integration. Maana yake ni kwamba baada ya hapa wakimaliza hiyo integration, ukiwa na Azam FC card hauhitaji kuwa na N card kwenda uwanja wa Taifa. Utatumia kadi yako hiyo hiyo ili kuweza kuingia uwanja wa Taifa. Ukiwa na Azam FC card, ukiwa na Azam FC card still sasa hivi kuna rapid transport. Serikali yetu inaboresha sana miundombinu hapa Dar es Salaam. Utaitumia kadi ile ile kuweza kupita katika sehemu hizo za usafiri. Kwa hiyo kadi yetu Kama tulivyosema tumechelewa, lakini tulikuwa tunataka tuipe thamani ya mtu kuithamini kadi yake.
Silver utapata punguzo la 6%.
Asiwe na kitu akichukua leo afu kesho akakitupa.
Kadi ya shabiki ya Platinum itatolewa kwa shilingi 50,000.
So makubaliano ya serikali tukishamaliza, na sasa hivi tunamalizia, na kipindi tukimaliza tutawaita tena waandishi wa habari wakati wa kulaunch na upande huo wa serikali.
Kadi ya shabiki ya Gold itatolewa kwa shilingi 25,000. Kadi ya shabiki ya Silver itatolewa kwa shilingi 5,000 tu. Fanya kila kitu na kadi ya Azam FC kwa sababu kadi ya shabiki wa Azam FC ni pesa, pesa tupu.
So sehemu ya tatu ambayo nilikuwa nataka kuhusia ni sehemu, sisi Azam Pesa ni watu wa huduma. Hii ni kadi tumeanza na sister company Azam FC, lakini haitulimit sisi kuishia hapa.
Imewezeshwa na Azam Pesa. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Hii ni kadi ambayo kesho wabia mbalimbali, wawe ni Simba wawe ni Yanga, kizuri unatakiwa ukiige with the pride.
Haya, pamoja na hiyo kuna daraja za namna ambavyo zipo kadi hizi. Pia ni video ambayo tunapaswa
So tunawakaribisha yoyote yule, na sio kwa sababu ya, sio kwa ajili ya football club tu. Hii card inaweza ikatumika kwenye community yoyote, watu wenye SACCOS, wenye vikoba, iwe ni misikitini, iwe ni makanisani, unataka kuwajua wanachama wako. Hii kadi sisi tumeanza na Azam FC, tumecustomize kutokana na Azam FC, ni tunazicustomize wenyewe kutokana na mahitaji ya wahusika. Kwa hiyo kesho ukija na community yako inaitwa Tunga Community, still tutakupa product ambayo inahusiana na hivyo. Na sio hivyo tu, tunakwenda mbali sana in term of matumizi ya kadi. Leo tunajaribu, dunia inaenda kwenye digital economy. So basically with the digital economy inatakiwa upunguze matumizi ya kutumia cash. So inatakiwa to transact digitally, and that is our space as Azam Pesa. So with that note meaning, hata mashule leo tumeshazoea kiamka asubuhi mzazi anatoa cash anampa mtoto shilingi 2000 3000. Tunatakiwa tutoke huko. Kwa hiyo tunawakaribisha mashule ambao tunaweza wakaja wakakutana nasi tukawapa hizi kadi zikawa kama ni ID za mtoto, at the same time ni wallet. Mzazi badala kuwa kila siku anampa shilingi 1000 atamwekea 10,000 na atamfundisha discipline ya kutumia pesa kwamba kila siku unatakiwa utumie 2000. Then mzazi baadaye akiwa ofisini anaweza kupata notification kuangalia spending za mtoto, kwa sababu zile POS we can control kusema hii kadi itumike wapi tu.
kuiona alafu tuone inaweza ikawa inamfaa vipi shabiki kwa ujumla. Kadi ya shabiki wa Azam FC ni pesa.
And again kuna challenge nyingine, labda kunakuwa kuna michango mashuleni, wazazi nao wanakuwa na challenge kutoka muda wa kazini kwenda bank fund transfer.
Sasa unaweza kufanya karibu kila kitu kwa kadi yako ya shabiki wa Azam FC. Fanya malipo ya kielektroniki popote ulipo, yaani lipa viingilio vya uwanjani kwa Azam Pesa
So with this you can move your money from the bank to the card for Azam Pesa. Then mtoto anapokwenda shuleni yeye anaweza akatransact kwa mhasibu na vitu kama hivyo. So it's all about innovation.
mitandao yote, fanya ya serikali
Na la mwisho kabisa, Azam Pesa tumekuja kufanya mapinduzi ya hii space ya kutransact digital.
TV, malipo ya tiketi za Azam Marine, bidhaa za aina zote kwenye biashara
Sisi tumekuja kufanya ubunifu wa kidijitali pasipo kuongeza gharama. Maana yake ni nini? Leo ukiangalia mtaani watu wengi wanafanya transaction kubwa, sehemu kubwa ni kutoa pesa. Lakini tutakubaliana na mimi hakuna mtu anakula pesa, sio? Watu wakishachukua ile pesa wanatakiwa waende wakatafute sehemu ambazo wanaweza kutumia ile pesa. Sehemu ya kwenda kutumia ile pesa, that is our space.
na Azam Pesa.
Sisi ndo tunakwenda kuweka mifumo ya kidijitali ili wale watu waanze kutransact.
Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Mtakubaliana na mimi kwa wale wanaoishi Dar es Salaam, sasa hivi kuna huduma yetu moja inaitwa Sarafu.
Kama sio pesa leta ya kwako ambayo pesa, yaani kama sio pesa.
Yule mtu wa sarafu ni mangi wa kawaida dukani ambaye anaweza kuagiza mzigo kutumia application yake na tunamletea mzigo dukani. Mangi leo anamuuzia mtu soda shilingi 500. Mimi natakiwa nichajiwe 500, lakini ukiniambia nikitransact digitally iwe 600, hakuna mtu anaweza kwenda kule. Kwa hiyo sisi tunakwenda kumpa Mangi the same access ya kumwambia Mangi accept digitally, na sisi hatutamchaji mteja. Tutashare small percent na Mangi kumwezesha yeye transact digitally na yeye aweze kuagiza mzigo digitally. That is our space. Na innovation tunazozifanya sisi kama Azam Pesa ni kwamba ni innovation ambazo zinakuja bila kuongeza gharama. Nikisema bila kuongeza gharama ni kwamba kuna innovation nyingi unaweza kufanya. Naweza nikawapa mfano. Leo mimi naweza nikatengeneza mashine yangu ambayo nikaiweka pale nje nikawa nauza soda, lakini natakiwa utransact digitally. Nikifika pale nikiclick naambiwa soda kwenye ile mashine ni shilingi 1000 kwa sababu ya cost ya umeme, mtu anaweza kuweka soda, mhasibu anakuja kuchukua pesa na kila kitu. Lakini ukitembea hatua mbili utakutana na mangi mwingine anauza ile ile shilingi 500. Kwa hiyo itakuwa ni hapo wewe utaenda kununua shilingi 500 au utanunua shilingi 1000 kwa sababu ya mashine. Kwa hiyo unaweza ukafanya innovation ambazo sawa ni innovation lakini haziendi kutatua matatizo ya moja kwa moja kwa wananchi. Azam Pesa tunakuja kutatua matatizo ya wananchi sehemu ambazo bado wananchi wanatumia physical cash, kuwa transform from physical cash waanze kutransact digitally. So kwa hayo niliyosema, nashukuruni sana.